Tundu Lissu kuishtaki Tigo na serikali ya Tanzania kwa kufuatilia taarifa zake. Makamu mwenyekiti Chadema Bara Tundu Lissu amemwelekeza mwanasheria wake Bob Amsterdam kuanza utaratibu wa kuishtaki kampuni ya Millicom iliyokuwa kampuni mama ya mtandao wa simu ya Tigo na serikali ya Tanzania kwa madai ya kuhusika na jaribio la mauaji dhidi yake. Tundu Lissu ameyasema hayo baada ya mahakama moja nchini Uingereza kueleza kuwa Tigo ikiwa chini ya umiliki wa Millicom ilitoa taarifa za mawasiliano na mienendo yake kwa saa 24 siku chache kabla ya tukio la kushambuliwa kwa kupigwa risasi. Ikumbukwe Septemba 7 mwaka 2017 Tundu Lissu alishambuliwa kwa risasi takriban 38 huku 16 zikitajwa kumjeruhi wakati akirejea kutoka kwenye kikao cha bunge akiwa katika ndani ya makazi ya viongozi eneo la Area D jijini Dodoma. Ni baadaye kufanyiwa upasuaji mara 25 nchini Kenya na Ubelgiji. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara Tundu Lissu amesema amemwelekeza mwanasheria wake Bob Amsterdam kuanza utaratibu wa kuishtaki kampuni ya Millicom iliyokuwa kampuni mama ya mtandao wa simu ya Tigo na serikali ya Tanzania kwa madai ya kuhusika na jaribio la mauaji dhidi yake. Tundu Lissu amesema hayo baada ya mahakama moja nchini Uingereza kueleza kuwa Tigo ikiwa chini ya umiliki wa Millicom ilitoa taarifa za mawasiliano na mienendo yake kwa saa 24 siku chache kabla ya tukio la kushambuliwa kwake kwa risasi. Watumishi watatu wa kanisa la SDA kizimbani kwa wizi wa shilingi milioni 717. Watu watatu wakiwemo mhasibu na afisa tehama wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania SDA wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kukabiliwa na mashtaka 8 yakiwemo ya utakatishaji fedha na wizi wa fedha. Waliofikishwa mahakamani ni Wilson Mapande mwenye umri wa miaka 35, afisa tehama, Winnie Owino mwenye umri wa miaka 33, mhasibu, na mfanyabiashara Nicholas Owino mwenye umri wa miaka 29, ambapo makosa yao ni kuongoza genge la uhalifu, wizi na makosa mengine 6 ni ya utakatishaji wa fedha. Upande wa mashtaka umesema upelelezi haujakamilika, hivyo umeiomba mahakama kuipangia kesi hiyo tarehe kwa ajili ya kutajwa. Hakimu ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 9 mwaka 2024. Washtakiwa wote wamepelekwa rumande. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye watu watatu wakiwemo mhasibu na afisa tehama wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania SDA wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka 8 yakiwemo ya utakatishaji fedha na wizi wa fedha. Serikali yatoa kauli kwa kuwa waandamanaji walipigwa risasi haimaanishi wahusika ni jeshi la polisi. Waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki amesema polisi pekee hawastahili kulaumiwa kwa vifo vya waandamanaji waliopigwa risasi wakati wa maandamano ya Juni 25 mwaka 2024 ambayo yalihusisha majengo ya bunge kuvamiwa. Akiongea mbele ya kamati ya usalama wa taifa ya bunge, Kindiki alisema kisa cha mtu mmoja kupigwa risasi hakimaanishi moja kwa moja kuwa ni jeshi la polisi ndio wahusika wakuu. Akiendelea kuwa huenda kuna dhana tu kuwa risasi hizo ni za polisi. Kuhusu matumizi makubwa ya nguvu ya polisi, Kindiki alisema ilikuwa ni lazima kupeleka vikosi vya usalama kulinda taasisi muhimu ya taifa kama vile bunge ili kuzuia machafuko zaidi. Alisisitiza kuwa kama polisi wasingetumia nguvu siku hiyo, hali ingekuwa mbaya zaidi na nchi ingekuwa kwenye hatari kubwa. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki amesema polisi pekee hawastahili kulaumiwa kwa vifo vya waandamanaji waliopigwa risasi wakati wa maandamano ya Juni 25 mwaka 2024 ambayo yalihusisha majengo ya bunge kuvamiwa. Mwanafunzi ahukumiwa viboko 12 kwa kumlawiti mwenzake. Mahakama imemhukumu mwanafunzi wa kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 16, jina linahifadhiwa, mkazi wa kijiji cha Nyanjati wilaya ya Kibiti mkoa wa kipolisi wa Rufiji, kuchapwa viboko 12 mbele ya mahakama kwa kosa la kumbaka na kumlawiti mwanafunzi wa darasa la 4 mwenye umri wa miaka 12. Pia mahakama imeamuru mshtakiwa huyo amlipe mwathirika fidia ya shilingi 500,000 kwa madhara aliyomsababishia mwanafunzi wa kike ambaye naye jina lake limehifadhiwa.
Mahakama imesema mshtakiwa alitenda kosa hilo kati ya mwezi Agosti na Novemba mwaka 2023 katika kijiji cha Nyanjati, Kibiti. Ni taarifa kutoka huko Rufiji. Hatimaye mahakama imemhukumu mwanafunzi wa kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 16, jina limehifadhiwa, mkazi wa kijiji cha Nyanjati, wilaya ya Kibiti, mkoa wa kipolisi wa Rufiji, kuchapwa viboko 12 mbele ya mahakama kwa kosa la kumbaka na kumlawiti mwanafunzi wa darasa la 4 mwenye umri wa miaka 12. Fumo Renatus atupwa jela maisha kisa kumbaka mtoto wa miaka 9. Mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Iringa imemhukumu kifungo cha maisha jela Fumo Renatus mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Migori mkoani humo kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 9. Kesi hiyo ya jinai imesikilizwa Septemba 26 mwaka 2024 na hakimu mkazi mwandamizi Anolias Kando, ikiwa na jumla ya mashahidi watatu akiwemo muhanga wa tukio ambaye ni mtoto mwenyewe, mama mzazi wa mtoto pamoja na daktari. Imeelezwa kuwa kwa siku mbili tofauti mtuhumiwa Fumo Renatus alikuwa akimlaghai mtoto huyo kwa kumdanganya na kwenda naye kwenye kichochoro na kumuingizia vidole binti huyo sehemu zake za siri. Na siku ya tukio akiwa na mtoto huyo alimuingizia kwa kumuingizia uume wake sehemu za siri. Alipomaliza alimpatia fedha kiasi cha shilingi 500 huku akimtishia asiseme kwa mtu yoyote, na akisema hivyo atamfanyia kitu kibaya. Hata hivyo, mama mzazi wa binti huyo aliambia mahakama kuwa alibaini utofauti kwa mtoto wake kwa kutembea huku akichechemea, na alipomhoji kwa kumbana mtoto alimueleza ukweli wote, na ndipo mama mzazi alipofanya uamuzi wa kwenda ofisi ya kijiji na kisha kituo cha polisi na kuandika fomu ya polisi namba 3, yani PF3, na kisha kumpeleka hospitali. Mshtakiwa alipopewa nafasi ya kujitetea alikana kuhusika na kosa hilo, lakini mahakama kupitia ushahidi uliotolewa ulijiridhisha kuwa ni sahihi alitenda kosa hilo. Ni taarifa kutoka huko Iringa. Hatimaye mahakama ya mkazi mkoa wa Iringa imemhukumu kifungo cha maisha jela Fumo Renatus mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Migori mkoani humo kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 9. Boniface Jacob arudishwa rumande hadi Oktoba 1 mwaka 2024. Meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai ameshindwa kupata dhamana baada ya jopo la mawakili wa serikali kuwasilisha maombi mapya katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Hakimu mkazi mfawizi Franco Kiswaga alitarajia kutoa uamuzi juu ya maombi ya serikali yaliyowasilishwa Septemba 19 mwaka 2024, lakini kabla ya kutoa uamuzi huo serikali iliwasilisha maombi mengine ya kiapo cha ziada. Kutokana na maombi hayo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 1 mwaka 2024 ambapo mahakama itatoa uamuzi. Itakumbuka Boniface Jacob ambaye ni kada wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alifikishwa mahakamani hapo akikabiliwa na mashtaka mawili likiwemo la kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Nje ya mahakama, wakili wa utetezi Peter Kibatala alisema, tumepinga vikali hoja za serikali juu ya kiapo cha ziada kwamba mahakama imesikiliza ushahidi kisha ikapanga hukumu, na wewe unaleta tena shahidi. Tukasema hapana, hiyo sio sahihi. Tunaamini uamuzi uliotolewa kama ulivyopangwa, matokeo yangekuwa mazuri kwa Boniface Jacob. Hivyo mahakama kwa busara tumeona itatoa maamuzi Oktoba 1 mwaka 2024. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai ameshindwa kupata dhamana na kisha kurudishwa rumande hadi Oktoba 1 mwaka 2024. Miili ya waliochomwa msituni Tanga kuagwa rasmi. Miili ya watu watatu wa familia moja ambao ni mama, mtoto wake na mdada wa kazi waliokutwa wameuawa na watu wasiojulikana na kuchomwa moto hivi karibuni katika eneo la ndani la msitu wa hifadhi Korogwe Fuel, kijiji cha Sindeni, wilaya ya Handeni, mkoani Tanga, inatarajiwa kuagwa kisha kusafirishwa hadi Mwika mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko. Watu hao waliouawa ni mkaguzi wa ndani wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Joan Shayo ambaye ni mama pamoja na mtoto wake Dedan Lamek Shayo mwenye umri wa miaka 7 ambaye alikuwa anasoma darasa la 3 pamoja na dada wa kazi, ambapo kwa mujibu wa taarifa wa kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almas Mchunguzi, taarifa ilitoka Septemba 24 mwaka 2024 ni kwamba Septemba 23 mwaka 2024 saa 3:45 usiku jeshi la polisi Tanzania lilipokea taarifa kwamba ndani ya msitu huo kuna watu wanaungua moto. Askari polisi walifika eneo hilo na kukuta kuna gari aina ya IST yenye namba za usajili T305 EAL inaungua moto, pembeni yake kukiwa na miili miwili iliyokuwa nje ya gari limebainika ni ya jinsia ya kike, na ndani ya gari kiti cha nyuma ulionekana mwili mwingine ambao umeungua moto hadi kupoteza sura na kutokutambulika ni jinsia aina gani, hadi baadaye walipofanikiwa kugundua ni jinsia ya kike pia. Mwandishi wetu alifika mpaka kijiji cha Bagamoyo, kata ya Bagamoyo, halmashauri ya wilaya ya Korogwe mjini mkoani Tanga, ambapo familia hiyo ilikuwa inaishi na kuongea na ndugu jamaa na majirani, ambapo wameeleza kusikitishwa na vifo hivyo, na wamesema wakati tukio linatokea baba wa familia hiyo alikuwa jijini Dar es Salaam, lakini kwa sasa amerejea nyumbani hapo kuendelea na taratibu za mazishi. Huku jeshi la polisi Tanzania linasema linaendelea na uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya uchunguzi ili kubaini waliofanya tukio hiyo ni watu gani ili waweze kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Ni taarifa kutoka huko Tanga. Hatimaye miili ya watu watatu wa familia moja ambao ni mama, mtoto wake na mdada wa kazi waliokutwa wameuawa na watu wasiojulikana na kuchomwa moto hivi karibuni katika eneo la ndani ya msitu wa hifadhi ya Korogwe Fuel, kijiji cha Sindeni, wilaya ya Handeni mkoani Tanga, inatarajiwa kuagwa na kisha kusafirishwa hadi Mwika mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko.